Atukuzwe. Leo ni siku ya furaha kubwa sana. Amena. Ulimwenguni pote leo ni siku ya furaha. Amena. Bwana Yesu atusaidie sana. Huu mwezi unaitwa ni mwezi wa uzao. Amena. Naitwa mwezi wa uzao kwa dini la Kikristo. Amena. Maana huu mwezi ndio dini la Kikristo linasherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu ametufikisha kwa siku ya leo, ametufanya leo tuwe hai. Ni kwa neema yake tu ndiyo maana tumeonekana kwa siku ya leo. Wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini haikuwezekana. Ikiwa wewe na mimi tumejaliwa neema kuiona siku ya leo, ni jambo la kumtukuza Mungu sana. Sababu ya ile tunaweza kushangilia jina la Yesu Kristo kwa ametupa uzima kwa siku ya leo. Haleluya. Tunaleta shukurani kwa baraza lote pamoja na mchungaji kuona tena wameona vema kwamba tusimame kwa siku ya leo kwa ajili ya kutoa neno la Mungu. Tunasema Mungu awabariki watumishi wa Bwana. Shukurani zetu pia ni kwa mkutano wote mzima wa baba na wa mama, vijana wa kiume na wa kike, hata na watoto wetu. Nyinyi nyote ambao mmekuwa hapa kwa ajili ya kusikia neno la Mungu, tunasema Mungu awabariki sana na awazidishie nguvu. Haleluya. Tutakuwa wima, tusome mara moja neno la Mungu. Tusome Injili ya Mathayo sura yake ya pili mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 12. Tunaongeza Injili ya Luka sura yake ya pili, tunaanzia kwa ule mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 11. Amena. Tutasoma ile ya kwanza, tukimaliza tunaketi, tunaendelesha ya pili. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Biblia ni neno la Mungu na maneno yote yanayoandikwa ndani ni kweli na ni amina. Tangu juma juzi tulikuwa tunazungumza habari za upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Haleluya. Na katika yale maneno yote ambayo tumeona, tukaona kwamba mule upendo wa Mungu kwa mwanadamu munatoka neno linaloitwa mpango wa Mungu kwa mtu, wala mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Na tukasema kwamba mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni mpango wa ukombozi ambao yeye mwenyewe Mungu alitayarisha tangu kuumbwa kwa dunia. Na tukaona kwamba Mungu katika mpango wake yeye mwenyewe alipanga wala alikusudia kumkomboa mwanadamu ambaye alikuwa tayari ameanguka. Bwana Yesu atusaidie. Ile ikatuma tunatembea na somo linalosema ya kwamba mpango wa Mungu utatimia tu. Tukasema mpango wa Mungu ni lazima utimie. Ilikuwa na suteme yake ambayo inasema ya kwamba alilokisema Bwana sheti litatimia tu. Haleluya! Tukasema ya kwamba hakuna wezaye kubadilisha mpango wa Mungu, hakuna wezaye kugeuza lile ambalo Bwana amekusudia kufanya kwa maisha ya mwanadamu. Haleluya! Na tukaona mambo mengi sana kuhusu zile habari za ukombozi. Tukaona namna gani manabii fulani fulani walitabiri juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tukaona namna gani Mungu mwenyewe ndio alikuwa wa kwanza kutabiri ya kwamba ukombozi utaonekana kudunia tena. Haleluya! Na tukaona katika kitabu kile cha Mwanzo sura 3 mstari wa 15 namna gani Mungu anamwambia nyoka kwamba huyu mwanamke ambaye umedanganya leo, umemfanya leo amke mzambi, uzao wake utakuponda kichwa na wewe utauluma kisigino. Bwana Yesu atusaidie sana. Pale ndo Mungu alianza kutabiri habari za ukombozi. Pale ndo Mungu alianza kuonyesha kwamba kutakuwaka uzao wa mwanamke ambao utakuwaka kudunia, na mule ndio mtatoka ukombozi wa ulimwengu. Haleluya. Tukaona pia kwamba nabii wa pili aliyetabiri habari za kuzaliwa kwa Yesu alikuwa ni nabii Balaamu, ambaye tulisema ya kwamba alikuwa nabii mpagani ambaye alitoka Mesopotamia kule nchi za mashariki, lakini Mungu alimjalia neema tu akamfunulia habari za ukombozi. Huyu anaonyesha kwamba nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga pembe zote za Moabu. Bwana Yesu atusaidie. Tukaona nabii wa tatu kasema kwamba alikuwa ni nabii Isaya. Isaya anatabiri kunapita miaka 700. Isaya ndio anaonyesha kalite zote ama hali ya mtoto ambaye atakayezaliwa. Isaya anaonyesha kalite zote za mkombozi. Isaya anasema, maana kwa ajili yetu mtoto atazaliwa, nasi tumepewa mtoto mwanaume. Anasema yule mtoto atakuwa mshauri wa ajabu, ataitwa Mungu mwenye nguvu, ataitwa Baba wa milele. Lakini pia anasema kwamba ataitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Haleluya. Nabii wa nne tukaongea kwamba ni nabii Balaamu. Tafadhali, nabii Mika. Nabii Mika ndio wa nne ambaye ametabiri akaonyesha nafasi halisi liye ambako Yesu Kristo atazaliwa. Nabii Mika kwa kile kitabu chake sura yake ya 5 mstari wa 2 anaonyesha kwamba Yesu Kristo atazaliwa Bethlehemu Efrata. Amena, katika mji wa Daudi. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu nabii akaonyesha uwazi wote nafasi halisi na mahali ambapo mkombozi atazaliwa. Mika ndio anapana precision ya nafasi ya lieu exact mahali ambapo mkombozi atazaliwa. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Tukaona kwamba nabii wa tano ni nabii Yeremia katika ile sura yake ya 23 mstari wa 5, nabii Yeremia anaonyesha ukoo, nyumba direct ambapo Masihi atatokea. Yeye anasema kwamba shina la Yesu, shina la Daudi tena litachipuka. Haleluya. Yeye anaonyesha kwamba Yesu Kristo atazaliwa kwa ukoo wa Daudi. Amen. Haleluya.
Na hili juma ambalo tunataka kumaliza, tukaona namna gani wakati muda ilitimia, Mungu akasema sitatembea tena na manabii, bali mimi mwenyewe nitatuma mjumbe kutoka mbinguni. Biblia inasema ya kwamba Mungu akatuma malaika Gabriel kwenda kumuona mwanamwali mmoja ambaye anaitwa Mariamu. Akamwambia, salamu kwako wewe ambaye umejaliwa neema na Bwana. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Mungu akamwambia, kwako ndio kwenye atatokea mtawala ambaye atakayewakomboa ulimwengu na dhambi zao. Amena. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikasema ya kwamba Mungu wetu anaonyeshaka mwangaza wa mambo yote. Mungu hapapasaki, na kila neno alisema katika Agano la Kale, tukaona namna gani Mungu analitimiza katika Agano Jipya kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Haleluya! Na leo sasa tunataka kuona namna gani lile ambalo lililotabiriwa limevaa mwili. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Lile ambalo lililotabiriwa na manabii linaenda kuvaa mwili. Haleluya! Tutazungumza leo habari za Noeli ama habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Acha nianze nikwambie kwamba habari za Noeli, Noeli zamani haikuwa inasikilikana. Yesu alizaliwa kukapita mwaka wa nne mlakata, ndio wakati Noeli inaanza kusherekewa. Na wanani walikuwa wanasherekea Noeli hii siku ya le 25 Desemba? Walikuwa ni wapagani, ndio walikuwa wanasherekea hii data le 25 Desemba, wanafanya ni siku ya kuabudu miungu jua. Bwana Yesu atusaidie. Huyu Mungu jua alikuwa Mungu wa mfalme mmoja wanaita Moleki. Huyu Moleki alikuwa anaabudu Mungu jua. Huyu Mungu anamuita Victus wala Solistis, yani Roi Soleil. Na watu walimwabudu, wapagani walimwabudu muda wa miaka mirefu. Na huyu Mungu jua walikuwa wanamtolea sadaka. Sadaka yake ilikuwa ni sadaka ya watoto wadogo, wanasakrifia wabebe. Na wakati wako wanafanya ile sacrifice, wanakamata ngoma za mingi, wanazipiga piga, wanazipiga piga purke zizuie sauti ya kilio cha watoto wakati wako wanauawa. Bwana Yesu atusaidie. Ilikuwa siku ya hatari sana. Ndio maana uone hii date ya le 25 Desemba uichezee. Bwana Yesu atusaidie. Wamama wa hapo zamani walilia sana juu ya hii date. Sababu kama na wewe tu inafika, mama anaanza omboleza juu ya mtoto wake. Bwana Yesu atusaidie. Mama anaanza omboleza, anaanza kuona namna gani atalaga mtoto wake, sababu sadaka ya huyu Moleki kwa Mungu wake ilikuwa ni damu za watoto wachanga. Bwana Yesu tusaidie. Na kwa hiyo wakati kulikuwa kunafanyika masakre moja ya nguvu ambayo haijawahi onekana, ndipo wakati wakubwa wa dini ya Kikristo Jambo limeendelea, wakubwa wa dini ya Kikristo wakafanya reunion, wakafanya mapatano, wakasema inatubidi sisi kama vile Wakristo tugeuze hii siku, haleluya, tuifanye kuwa siku ya kumwabudu Mungu wetu. Haleluya, tuifanye kuwa siku ya kusherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tuifanye kuwa siku ya kusherekea siku ambayo sisi Wakristo tuliona nuru. Haleluya, Bwana Yesu atusaidie. Tuifanye kuwa siku sisi Wakristo tulitoka mugiza na kuingia katika nuru ya uzima. Wakaikala, wakaongea. Baada ya kuongea, wakapatana, wakasema hakuna namna ingine ya kuzimisha histoire ya Moleki, hakuna namna ingine ya kuzimisha histoire ya Mungu jua isipokuwa kukamata hii date yenye balifanya mabaya yao, yenye baliingiza dhuluma mudunia. Inabidi na sisi kama vile kanisa tukamate hii siku ya le 25 ya mwezi wa 12. Bwana Yesu atusaidie. Wakasema tuifanye iwe siku yetu ya kumwabudu Mungu wa Israeli ili tupate kuzimisha historia ya Moleki. Bwana Yesu atusaidie. Tuifanye kuwa siku ya kusherekea siku nuru iliingia dunia, na tulisema ya kwamba nuru ya kweli ni Yesu Kristo. Injili ya Yohana sura 1 mstari wa 4 na wa 6, Biblia inasema palikuwako nuru halisi amutiaye kila mtu nuru. Haleluya, ni Yesu Kristo. Wakaifanya siku ya kusherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Haleluya. Tena siku hii ilikuwa ni siku ya kuzimisha nyota za watoto wadogo. Amena. Ilikuwa ni siku ya kuzimisha nyota. Amena. Bwana Yesu atusaidie. Ilikuwa siku ya kuzimisha nyota za watoto, sababu mtoto akisha mkata kichwa, nyota yake inazimika, inakufa. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Lakini nampenda Yesu Kristo, akafunulia watumishi wake, akawaambia, mzimishe histoire ya Moloki kudunia, muifanye siku ya le 25 Desembre ya kila mwaka iwe siku ambayo Wakristo watakutana nafasi moja, wamwabudu Mungu wao na wamsifu Mungu wa Israeli. Ndio maana uko hapa leo. Nimesema hili jambo sababu watu wengi sana wanadanganywa kule nje, aseme hii siku ya le 25 ni siku ya mapagani, ni siku ya watu wenye hawaokoke. Nataka nikutoshe confusion, nikwambie kwamba siku hii ya leo ni siku ya wokovu, ni siku ambayo tunakumbuka. Barikiwe sana mama. Ni siku ambayo tunakumbuka namna tulipata wokovu, namna tulikombolewa, namna tulitoka mgiza na namna tuliingia katika nuru. Nuru ya kweli ni Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Siku ya kuzimisha nyota, siku ya kuzimisha nyota ni siku ambayo giza lilitawala, ni siku ambayo giza lilitangaza, lakini Wakristo wakasema tuifanye siku ya kusherekea siku tulipata nuru.
Soma kitabu cha Nabii Isaya sura yake ya 9 mstari wa 2 na wa 4. Biblia inasema hivi, wale watu, soma pale pastor kama umepata. Amen.
9.
Anzia 2 mpaka 4.
Watu wale waliokwenda katika
Watu wale waliokwenda katika giza kuu wameona nuru kuu.
wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti,
Wale waliokaa katika uvuli hawaonekani,
nuru imewaangaza.
Nuru imewaangaza. Achia pale pastor. Nuru imewaangaza. Haleluya. Nuru ikuangazia asubuhi ya leo, na ile nuru ni Yesu Kristo. Yeye ndiye ambaye amezaliwa siku hii ya 25 Desemba. Kwa kanisa la Kikristo ni siku ya kukumbuka namna gani Yesu Kristo alizaliwa. Ni siku ya kukumbuka ukombozi ambao tumepata kwa njia ya Yesu Kristo. Nataka nitoshe confusion watoto wengi, sababu watoto wengi wanaambiwa kwamba ase Yesu alizaliwa leo. Amena. Bwana Yesu atusaidie. Yesu alizaliwa kumepita zaidi ya miaka 2021. Utaniuliza sijui nini? Mbona tuko mu 2025? Utaniuliza vipi? Amena. Bwana Yesu atusaidie. Huyu Yesu tunayemsoma hapa, Biblia inasema kwamba alizaliwa. Nimesoma mtafiti wa Biblia mmoja anasema Yesu alizaliwa mlamwe katra. Amena. Kabla alizaliwa wapi? Mumwaka wa lamwe katra. Sababu Yesu Kristo, saa Yesu anazaliwa, njo wakati watu walianza hesabia mu normal. Amena. Zamani miaka walikuwa wanaikonte arebu, miaka ilikuwa inaenda, lakini tena wanaanza anzia kule nyuma, ndio wanaanza hesabu. Miaka iko narudia nyuma. Amena. Miaka iko nafanya nini? Iko narudia nyuma. Ndio maana saa Yesu anazaliwa bakaanza kuhesabia sasa kuanzia ku 1 2 3 mpaka kwenye tulishafika leo. Amena. Na ndio maana Yesu Kristo anaitwa Bwana wa nyakati na majira. Haleluya. Sababu yeye ndio mwanzo wa mambo yote. Ndio maana walianzia kuhesabia patili ya siku alizaliwa. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema ya kwamba wakati wanatosha ile swala ya ule Mungu Moloki, njo wakati sasa dini la Kikristo limeikala na likaanza kusherekea Noeli kila siku ya le 25 Desemba ya kila mwaka. Amen. Acha tumalize niseme hivi. Bwana Yesu atusaidie. Noeli ni ukumbusho. Amena. Noeli haiko kukula, haiko kukunywa, haiko kwenda lewa, haiko kuvaa. Noeli ni ukumbusho ndani ya kila Mkristo ambaye ameokoka kwamba kuna siku tulipataka wokovu. Ndio siku ambayo unabii umevaa mwili, siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ndio maana kila wakati, kila le 25 Desemba tunapokuwa hapa tunamtukuza Mungu, sababu tunakumbuka siku ambayo alishuka kudunia kutuletea ukombozi. Amen. Tumesoma Injili ya Mathayo. Biblia inasema ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa hivi. Amen. Asema Yesu alipozaliwa, aseme mamajusi wa mashariki waliona nyota kwa mbali, na sawa naiona nyota kwa mbali Wakaanza kuifuatilia. Biblia inasema wakafika Yerusalemu kwa makao ya mfalme mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Herode kwa ule wakati. Wakamuuliza, yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Maana tumeiona nyota yake kutoka mashariki, nasi tumekuja kuisujudia. Biblia inasema wakati Herode anasikia zile habari, moyo wake ukafadhaika sana. Amena. Moyo wake ukafadhaika sababu ya kusikia neno mfalme. Amena. Mamajusi wanamwambia, tuliona nyota, tena nyota tuliona haiko nyota ya kawaida, ni nyota ya kifalme. Ina maana kuna mwingine mfalme ambaye amezaliwa humu Yerusalemu. Biblia inasema Herode akawauliza, asema muniambie tangu wakati gani mulianza kuona ile nyota? Mamajusi wakamwambia. Biblia inasema Herode akafadhaika na Yerusalemu yote na ile kurwa yale yote ikafadhaika. Bwana Yesu amsaidie. Sababu waliona ufalme wao unataka fika mwisho kwa mawazo ya binadamu, wakasema utawala unataka tutoka. Haleluya. Lakini jana nilikwambia kwamba utawala wa Yesu Kristo haukukuwa wa kidunia hii. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Utawala wa Yesu Kristo hauko utawala wa dunia hii. Lakini Herode alibabaika sana. Aseme akaita wakubwa wake wote wakafanya reunion. Kisha sasa walimaliza reunion, wakaita mamajusi. Wakawaambia mwende mpeleleze mpaka mjue wapi kwenyewe ule mtoto ule mfalme anazaliwa. Haleluya. Jana nilikwambia namna gani ufalme wa Yesu Kristo ni ufalme wa kiroho, ni ufalme wa mbinguni, ni ufalme ambao hauko wa akili ya dunia. Amen. Lakini Wayahudi walijua kwamba Yesu ni mkombozi wao na anakuja kwa namna ya sheria, anakuja kama vile watawala wengine. Sababu wakati huu Uyahudi ulikuwa katika utawala wa Kirumi, na waliposikia habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo wakajua kwamba Yesu ni lazima akuje awakomboe na utawala wa Kirumi. Ndio maana Herode aliogopa. Amen. Akasema manake mnapata remplaçant. Amen. Kumbe Mungu alimchenga. Bwana Yesu atusaidie. Mungu alimchenga. Biblia inasema ya kwamba Herode akaambia wamamajusi, mwende mpeleleze, mfuatilie ile nyota, ufike kwenye ule mfalme iko, na saa mtafika mahali pale, muniambie habari zote za mtoto. Mamajusi wakaenda, Biblia inasema wakafuata ile nyota. Kadiri walikuwa wanaenda, nyota inawaelekeza. Amena. Nyota inawaongoza mpaka nyota ikafika mahali ambapo Yesu Kristo alizaliwa. Biblia inasema ya kwamba sawa walifika ndani ya nyumba ile ambapo Yesu alizaliwa. Sawa, Biblia inasema mwinjili ya Luka ile sura 2 mstari wa kwanza hadi 8 kwamba wakati orodha ilifanyika, recensement kubwa ilifanyika kwa dunia, na kila mtu angepaswa kutoka kwao kwenye alikuwa. Ikiwa ulikuwa mvile, unaenda mvilaje yako kwenda kufanya recensement. Haleluya!
Ni kama vile tunafanyaka hapa ile sensa, ile verification ya kila wakati. Benye bako Kampala, kama hapa ndio dossier ya iko, wanatoka Kampala wanakia fanyia verification hapa. Amena. Benye bako hapa kama ni Rwamwanja ndio dossier iko, wanaenda Rwamwanja. Kama ni Adjumani wanaenda Adjumani. Kama ni Ruchinga wanaenda Ruchinga, sababu kule ndio majina zao ziko enregistré. Haleluya. Yusufu naye akatoka akaenda Bethlehemu, sababu kule njoo Bethlehemu ule njoo mji mkubwa wa Uyahudi. Akatoka pale akaingia Nazareti. Amena. Bwana Yesu amsaidie. Njoo kwenye kijiji cha Yusufu kinaikala Nazareti. Sana fika pale, Biblia inasema Yusufu akakutana hoteli zote zimejaa. Amena. Na ile wakati Mariamu alishakuwa kipindi cha kuzaa, mimba ikaanza mluma, anaangalia maloje zote zinajaa, anaangalia shamba zote zinajaa. Biblia inasema Yusufu akaambia Mariamu, kuya twende mwaihori la kulia ng'ombe. Akaenda mnyumba ya ng'ombe. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Sawa, aliingia pale, mimba mama kazaa mtoto, wakamkamata wakamtia mkresh mule muhori la kulia ng'ombe, nafasi ya uchafu, nafasi ambayo haistahili. Mfalme ambaye anakuya komboa dunia anazaliwa nafasi ya kudharaulika, nafasi ya bangere, nafasi ya uchafu, nafasi ambayo kila mtu anadharau, lakini mule ndio mfalme anazaliwa. Haleluya! Bwana Yesu tusaidie. Nataka nikwambie kwamba Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe, katika hali ya umaskini, ili aondoe umaskini wako. Haleluya! Yesu amezaliwa katika hali ya umaskini, katika hali ya chini sana, hali ya kudharauliwa, ili awainue wale ambao waliodharauliwa, ili aondoe umaskini wa wale ambao wamekumbwa na umasikini. Ndio maana Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe, katika hali ya umasikini. Bwana kuondolea umasikini. Sababu alikubali kuzaliwa kimaskini ili pia na wewe pia upate kumwona siku moja. Na juzi nikasema Yesu angelizaliwa kwa matajiri tu, sisi wa maskini hatungemfikiria. Bwana Yesu tusaidie. Sisi wa maskini ingelikuwa vigumu sana. Haleluya. Tuseme Yesu angelizaliwa nyumba ya Museveni au nyumba ya Trump, siku gani Afrika angefika pale? Kwanza Waafrika wanawaambia mstahili kubakia Amerika, mrudie mko Masamba pia. Siku gani Afrika angeona Yesu? Hakuna. Lakini Yesu anasema nitashuka, nitanyenyekea katika hali ya kudharauliwa, na kusudi kwamba yule aliyedharauliwa naye siku moja nimwokoe. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema kwamba Yesu akazaliwa mahori la ng'ombe, na kwa kile kipindi njo wakati wale wa mamajusi wa kutoka mashariki wako wanasogea, sababu nyota iliwatangulia ikaenda ikasimama juu ya nyumba mahali ambapo Yesu alizaliwa. Haleluya! Biblia inasema hivi, mamajusi wa mashariki wakafika mahali pale, na wakati walifika, kitu cha kwanza walifanya sawa, waliona tu ule mfalme, mtoto mwenye anazaliwa, wakapiga magoti yao wakamsujudia. Haleluya! Bwana Yesu atukuzwe. Wakapiga magoti wakamsujudia. Ile ndio alama ya kwanza ambayo inaonyesha kwamba Yesu Kristo ni mfalme na anastahili kuabudiwa. Bwana Yesu atusaidie. Mamajusi wakapiga magoti wakamsujudia, wakakubali kwamba wewe ni mfalme, hauko wa kawaida.
Wewe ulitoka kwa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Jambo la pili, mamajusi walifanya, asema walikuwa na bege zao, walikuwa na shoho zao. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Mulugha ya mama wanaita shoho. Walikuwa na bagi, zile bege zao wakazikamata, wakagusa damu. Biblia inasema walikuwa na zawadi tayari, walikuwa wameandaa kwa ajili ya mtoto Yesu. Haleluya. Sababu walijua ni mfalme. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Na mbele za mfalme habaendake mikono mitupu. Ukienda mbele za mfalme wala mbele za mkubwa awaye yote mikono mitupu, hata kupokea vilivyo. Amena. Mfalme wanampokeaka na zawadi. Mwenye alizaliwa mbezoro wa yale mezo kutimia yanajua namna gani wanaendelea mkubwa. Haleluya. Biblia inasema, Pastor soma pale, wakaleta zawadi gani?
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye,
Wakaingia nyumbani. Pole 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 baba. Wanaingia mnyumba, wanaona mtoto alishalazwa pale pamoja na Mariamu mamaye.
wakaanguka wakamsujudu.
Wakaanguka wakamsujudia.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao,
Nao walipokwisha kufungua hazina zao,
wakamtolea tunu,
wakamtolea tunu. Haleluya.
dhahabu
Pole pole baba. Wakatoa dhahabu
na uvumba
na uvumba na manema.
na manemane.
Amen.
Amen.
Itatosha confusion leo mbatu. Amen. Ile tunu banasemaka tunu maana yake zawadi. Amen. Tunu maana yake zawadi, kado. Amen. Hazikuwa zawadi nne, zilikuwa tatu. Amen. Lakini huyu mwenye anapenda aliandika, alitia ce qu'on appelle intonation grammaticale. Amen. Ni intonation grammaticale. Bwana Yesu atusaidie. Anasema wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Tunu maana yake zawadi. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watoto wako na majina Tunu. Amen. Kiswahili nyingine tunu ni zawadi. Na ukisoma Francais pale utaona wanaandika kama makado. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema ya kwamba wakaleta dhahabu. Maana ya dhahabu, haleluya, ilionyesha kwamba mtoto aliyezaliwa ni mfalme. Zamani mtu mwenye haiko mfalme angepashwa kagusa dhahabu. Oh, bakikuona kwa hiyo wako unaishi. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Bakikuona uko na oro hivi unamalizika. Amen. Lakini mamajusi wale wa maji wale wanabwenge, amena, bale basafa balikuwa na dhahabu, wakaenda wakaitoa kwa mtoto Yesu. Hii ina maana kwamba YESU KRISTO ni mfalme. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Ile ilimaanisha kwamba Yesu ni mfalme. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bakatoa jambo la pili, wakatoa uvumba. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Maana ya uvumba, uvumba wenyewe wanatumikisha uvumba ni makuhani. Amena. Na walikuwa wanatumikisha uvumba wakati wanataka omba.
Benye balikomalia mu Eglise Catholique banajua ile. Amena. Bwana Yesu atusaidie. Banaelewa ile wanawashaka kisha wanaanza fanya. Amena. Wanaanza fanya nini? Ile inaitwa nini? Uvumba. Bwana Yesu atusaidie. Amena. Uvumba inaonyesha kwamba Yesu ni kuhani mkubwa juu ya makuhani wote, ambaye atakayeingia limoja patakatifu pa patakatifu na anaweka watu wote huru. Haleluya! Juu kazi ya kuhani ilikuwa ni kuombea watu upatanisho na Mungu, lakini pia kuhani kazi yake ilikuwa ni kuchukua mahitaji ya Wakristo anaipeleka kwa Bwana. Haleluya! Yule wa majusi mwingine akaleta uvumba, maana yake akatabiri kwamba Kristo ni kuhani juu ya makuhani wote. Unifuate mzuri. Amena. Bwana Yesu atusaidie. Jambo la tatu, zawadi ya tatu walileta, wakaleta manemane. Amena. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu yuko na Biblia ya Francia tusomee pale. Amena. Manemane ni mafuta, tena mafuta ya haute quality. Amena. Mafuta mazuri sana yenye harufu nzuri sana, tena iko cher. Amen. Bwana Yesu amsaidie. Wakaleta manemane, wakaitoa kwa Yesu. Ile manemane maana yake ni kusema kwamba Yesu Kristo siku moja atakufa na mwili wake wataupaka mafuta. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Ina maana ya pili, manemane ina maana ya kusema kwamba Yesu Kristo wakati atashuka hapa akitaka enda mbinguni, atashusha Roho Mtakatifu kwa kanisa. Maana ya mafuta katika ulimwengu wa roho ni Roho Mtakatifu. Maana inatabiri mafuta. Nani mafuta inatabiri habari za Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu atakuja kwa dunia na atatawala kwa wale wote ambao watakuta wako katika hali ya utakatifu. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Ile ndio maana ya ile. Bwana Yesu atusaidie. Nimesema kwanza, Yesu Kristo, mamajusi wa kwanza mwenye alikuja analeta dhahabu, analeta ore, analeta gold ambayo inaonyesha kwamba huyu ni mfalme. Amena. Mamajusi wa pili analeta uvumba. Uvumba iko na tafsiri yake ambayo inaonyesha kwamba huyu Yesu Kristo atakuwa kuhani mkubwa, yani mpatanishi. Amena, haleluya. Maana ya kuhani ni kusema mupatanishi. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Mpatanishi wa Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Watatu analeta kado ambayo inaitwa manemane. Bwana Yesu atusaidie. Na hii manemane nimesema ni mafuta, na kazi ya mafuta ni kuregeza. Mafuta ni habari za Roho Mtakatifu. Huyu akaonyesha wazi kwamba Yesu Kristo kwa njia yake tutajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie.
Na acha nikwambie majina ya hawa wa majusi. Amen. Mamajusi wa kwanza huyu anaitwa Gaspar. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Kulikuwa Gaspar, kulikuwa Melchior na kulikuwa Baltazar. Amen. Bwana Yesu atukuzwe sana. Walikuwa basava frere, basava. Banacheka nyuma naona Gaspar. Na iko soko wa kile kizazi juu na kwaka na akili mingi. Mungu akusaidie sana. Sana kabisa. Walikuwa basava. Amen. Mulugha ya mama wanawaita banabwenge. Amen. Kiswahili wanawaita wa mamajusi, maana walikuwa na ujuzi mwingi sana. Ni watu ambao walijifunza nyota, ni watu walikuwa na elimu ya juu. Huyu ambaye ninamuita Baltazar ndio mwenye alitabiri habari za kifo cha Yesu. Amen. Baltazar ndio alileta mafuta. Amen. Ndio alileta mafuta kama zawadi kwa Yesu. Anatabiri kwamba Yesu atazaliwa, atakomaa, lakini baadaye atakufa kifo cha msalaba, na baada ya kufa kwake watapaka mwili wake mafuta. Haleluya! Tuone namna gani Yusufu wa Arimathaya aliondoka kwa siri akaenda akapakala mwili wa Yesu Kristo mafuta. Haleluya! Pia anatabiri kwamba Yesu atakuwa na uwezo wa kujaza watu Roho Mtakatifu. Ndio maana ulisoma ile Luka, tulikuwa tunasoma juma juzi, mtumishi wa Mungu wale Mnekuzi sura 4 mstari wa ile 10 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Amena. Sababu amenitia mafuta niwatangazie wale walionewa habari za kufunguliwa kwao, wale waliosetwa habari za kuwekwa huru. Huyu anaonyesha kwamba Yesu iko na Roho Mtakatifu. Wa pili, Melchior. Melchior alitokea Persia ama Babeli ya zamani. Haleluya. Na nimesoma mwalimu mmoja anasema kwamba anaonyesha kwamba alitokea Ira. Amena. Ira maana alitokea Europe. Amena. Melchior anatokea Europe. Huyu njoo alikuja na zawadi ya dhahabu ama oro. Amen. Njoo anaonyesha kwamba Yesu ni mfalme, anatabiri huyu ni mfalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Watatu, Gaspar. Gaspar alitoka fasi ambayo banaita India. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndio alileta uvumba. Huyu ni representant wa kontina ya nini? Ya Asia. Amen. Anatoka wapi? Anatoka India. Bwana Yesu atusaidie, ambao tunaita Inde kwa Kifaransa. Gaspar huyu analeta nini? Analeta uvumba, anaonyesha kwamba Yesu Kristo ni kuhani. Amena. Alisema kazi ya kuhani ni kilalo. Amena, ni kilalo. Kazi ya kilalo ina reli yaka nafasi mbili ambazo zilikuwa zinaachana.
Papa Jeff Junior Engineer anajua ile mambo. Wakati unatia pont kilalo, ukapenda bakutoka huku waende wapi? Bavukie huku. Ndio kazi ya kilalo. Amen. Sio sababu kwa kisima cha kubatizia. Hii hapa ni kilalo. Pour que nivuke il faut nipite kilalo. Amen. Na kazi ya kuhani ni kilalo. Maana ya kilalo ni kiunganisha. Maana ya kuunganisha ni kuleta connection kati ya mtu aliye mbali na mtu aliye karibu. Amen. Na kuhani huyu Gaspari anaonyesha wazi kwamba Yesu Kristo atarudisha tena connection kati ya Mungu na mwanadamu aliyepotea. Unaweza kushangilia kwa ajili ya hili. Haleluya. Atarudisha tena connection network ambayo ilikuwa imekatika. Huyu Gaspari anaonyesha kwamba Yesu atafanya kazi ya kupatanisha tena Mungu na wanadamu. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Niko nafundisha, siko nahubiri. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Na Biblia inasema hivi. Nadhani ulishasikia wote. Amen. Sema Gaspari alitoka India wa kizazi cha Noa. Alitoka kizazi cha Nuhu. Hakuwa mtu wa blagi. Ndio maana Mungu haitaki na papasa. Anaonaka kwenye alipitaka tena, ndapita tena pale. Amen. Juu Mungu alipita pale akasema ndapita tena pale limoja. Haleluya. Huyu alitoka mkizazi cha Noa. Ndio maana anatabiri habari za uvumba, analeta uvumba kama zawadi. Melchior alitokea Persia, Babeli ya zamani. Amena. Na mwalimu mwingine anasema huyu alitoka Iran. Na hii ni ishara wazi ambayo inaonyesha kwamba Yesu pia ni mfalme, ndio alileta dhahabu. Bwana Yesu atusaidie. Baltazar alitoka Afrika. Amena. Karibu na hapa kwenye tuto. Nikwambia hapo. Amena. Alitoka wapi? Afrika. Karibu na hapa. Alitoka hapa Ethiopia. Ukivuka tu hapa, unavuka Sudani Kusini, unavuka Sudani North, utaenda Ethiopia. Ni karibu karibu na hapa kwa tunaikala sasa hapa Kampala. Haleluya. Alitoka Ethiopia. Amena. Baltazar. Bwana Yesu atusaidie sana. Njoo mwenyewe alileta ile imani mafuta. Mungu alipenda kutumikisha hao watu watatu. Iko na maana yake. Maana ya kwanza, Mungu alipenda dunia yote iungane. Amena. Aonyeshe ukubwa wake kwamba hana upendeleo. Utaniuliza, mbona hakusema Amerika? Ile wakati nimesoma inaonyesha kwamba ile wakati Amerika ilikuwa bado kujulikana. Amena. Amerika ni ya mpya mpya hapa juzi. Amena. Amerika ilikuwa bado kujulikana, ndio maana hakuna representant wake. Ile wakati kulikuwa kunajulikana dunia tatu: Asia, Afrika na Europa. Sasa tulisoma geography, Papa Jeff, ina ulisoma hapa, wanasema Amerika ni nouveau monde. Amena, nouveau monde. Amena, haikuwa inajulikana. Bwana Yesu atusaidie. Huyu Baltazari ndio alitoka Afrika, naye akarepresente Afrika kukado zenye balibebea Yesu. Asikie kama Mungu anapenda Afrika. Amena.
Bwana Yesu atusaidie. Nataka nikwambie kidogo nimalize juu ya faida ya kuzaliwa kwa Yesu. Amena. Faida ya kwanza ambayo tunaona ya kuzaliwa kwa Yesu, Yesu alikuja kuvunja nguvu za mauti. Amena. Yesu alikuja kuvunja nguvu za kifo. Ule malaika wa kifo ambaye mchungaji alisema sasa iko na ubiri, Yesu alikuja njoo mwenyewe alianzia yako kuvunja. Bwana Yesu atusaidie. Tusoma kitabu cha Warumi sura 5 mstari wa 14. Warumi 5 tena mstari wa 17 utaona zile habari. Faida ya pili ambayo tunapata katika kuzaliwa kwa YESU CHRISTO, ya kuzaliwa kwa YESU CHRISTO kuliturudishia uzima wa milele ambao tulipoteza bustani ya Edeni. Sababu tulikuwa tunaanza kutembea miaka uzima. Uko na zambanya. Na kuzambanya ni mtu mwenye iko samba leo alikuwa anazambanyaka. Amena. Lakini kuzaliwa kwa YESU CHRISTO, Yesu anakuja kuturudishia tena uzima wa milele ambao tulipoteza mule bustani ya Edeni wakati Adamu na Hawa walifanya dhambi. Amena. Ukisoma Injili ya Yohana sura 1 mstari wa 14 utaona zile habari. Faida ya tatu ambayo tunapata katika kuzaliwa kwa YESU CHRISTO, kuzaliwa kwa YESU CHRISTO kulitupa neema ya kujazwa Roho Mtakatifu. Juzi nilikwambia kwamba watu ambao walistahili kujazwa Roho Mtakatifu walikuwa watu wa aina tatu. Bwana Yesu atusaidie. Wa kwanza alikuwa nabii. Roho alikuwa anamjilia tu kwa muda fulani, anatabiri juu ya Mungu na Roho anajiendea, hakuwa na ikana. Mtu wa tatu alikuwa kuhani. Amena. Bwana Yesu atusaidie. Kuhani naye alikuwa anajiliwa na Roho Mtakatifu kwa wakati anataka pitisha message ya Bwana, akimaliza ipitisha, Roho Mtakatifu tena anafanya nini? Anaenda kwa Baba. Mtu wa tatu nilisema alikuwa ni wafalme ambao walitembea kwa haki. Amena. Njoo wenyewe walikuwa wanajaliwa neema ya kujiliwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa anawajilia, akimaliza kuajilia pale pale anafanya nini tena? Anajiendea. Lakini sikia, Yesu niwaambie sana, wakati Yesu anakuja akatupatia neema ya kujazwa Roho Mtakatifu. Amena. Na nilisema sasa, nilikuwa nafundisha wafuasi wa ubatizo kwamba condition moja ya kukaa na Roho Mtakatifu siku zote ni kuacha dhambi tu. Amena. Ukiamini YESU CHRISTO kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na utubu dhambi zako uziache wote wote, Roho Mtakatifu anakuja directement mu maisha yako, anakaa, hataondoka tena. Anaweza ondoka tu kama unafanya erreur, kama unafanya dhambi, kile ndio kitafanya Roho Mtakatifu atoke ndani yako. Lakini ukiishi maisha ya utakaso siku zote utakuwa naye mpaka siku Kristo atakuja kuchukua kanisa. Na Yesu kazi alifanya, alikuja kutuletea neema ya kujazwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake 10 na mstari wa 44 utaona zile habari. Faida ya nne ambayo tunapata katika kuzaliwa kwa Kuzaliwa kwa Yesu Kristo alituunganisha na Mungu. Ndio mimi nasema pale. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Alifanya nini? Alijifanya kuwa kilalo. Amena. Alijifanya kuwa po ya kuvukia. Amena. Yesu akarudisha connection ambayo ilikuwa imekatika. Biblia inasema kitabu cha Nabii Isaya sura 9 mstari wa 2 na wa 4 kwamba wale watu waliokwenda katika giza nuru kubwa imewazukia. Sababu watu walikuwa mgiza sababu ya dhambi, lakini Yesu alipozaliwa, Yesu akajitandika akakuwa kilalo cha kufikia tena nani? Cha kufikia Mungu. Unaweza kushangilia kama uko hapa sababu ya zile habari. Yesu alijifanya kuwa kilalo. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Kilalo direct, sababu hakuna mtu angeliweza kumfikia tena. Dhambi zilikuwa zimelemea watu, lakini sasa Yesu anasema akarudisha tena connection. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Yesu akarudisha connection. Ndio maana ukisoma Injili ya Yohana kwa ile sura ya 14 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna mtu awezaye kwenda kwa Baba ikiwa hakupitia kwa njia yangu mimi. Haleluya. Na faida ya tano, kuzaliwa kwa Yesu kulifunua Mungu kwa wanadamu wazi wazi. Bwana Yesu atusaidie. Mungu hakukuwa kanaonekana. Amena. Bwana Yesu atusaidie. Lakini sasa Yesu anazaliwa, Biblia inasema Mungu akafunuliwa kwetu wazi wazi. Amena. Mambo yenyewe ilikuwa mfumbo ikaisha. Yesu akafunua Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura 1 mstari wa 18, Biblia inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote isipokuwa Yesu mwana pekee anayekaa katika kifua cha Baba, yeye ndiye alimfunua wazi. Haleluya. Na faida ya mwisho, kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulileta wokovu kwa ulimwengu wote. Haleluya. Kulileta wokovu. Soma Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 9 na usome kitabu cha Nabii Zakaria sura 9 na mstari wa 9. Ndio maana tuna sababu ya kusema kwamba Yesu Kristo ni Mungu wa kweli, ni mfalme wa kweli na ni Mwokozi. Huyu Yesu Kristo leo azaliwe ndani yako, wewe ambao uliyerudia nyuma, wewe uliyekata tamaa, Yesu Kristo tena azaliwe ndani yako, kufanya upya, upokee neema, upokee wokovu, upate kuokolewa na ukimbie moto wa jehanamu, sababu Kristo anaokoa kila wakati na kila dakika. Mungu akubariki. Na bariki neno hili kwenyu na kwangu. Amen. Simama tuombe Mungu.